Pendelea juu obvious hakuna kitu yanaweza saizi inaweza zuia warudiane. Wanaweza patana na waongee kama siko. Lakini mi nikaa mzazi, siwezi sema, siwezi amulia mtu.
Huwezi waamulia venye wao wenyewe wataelewana.
Max ni mtu mzima, Carol ni mtu mzima.
Na kujulisha Carol yangu.
So niliambia Carol nataka kwenda kumeet Max.
Max?
Akaniuliza, "Mom, tena kwa ile familia umerudi tena?" Nikamwambia hapana, usinibebe hivyo. Nataka kwenda kuongea na Max, at least asione kama tulimwachanisha hivyo.
Tulimwachanisha.
So hata mi kufanya hii kitu bado nilikuwa na makasiriko ya kwa nini waliharibia Carol maisha.
Ni ukweli.
Unaona? Lakini unasikianga tit for tat inakujanga ni fair game.
It's a fair game, yeah.
Lakini pale tumefika usiwahi jilipishia kitu.
Kwa
Ah, mimba sikuwa nayo na wewe. Ah, hiyo siwezi. Hiyo ni ile tu nilikuwa na haja na pesa yake.
Ukuwa nayo. Na nini ilifanya it's like mjipate mko pamoja na Baba Ngugi?
Najua tu watu ni wale tu na mtu ni mtu.
Sasa ni ile tu ni
Maybe alikuwa ananitamani na mimi sijui. Na maybe alikuwa ananipenda na mimi sijui.
mnatamaniana hadi wewe unamtamani na yeye hajui.
Lakini hata bado nilikuwa nampenda juu wakati tuliongea na yeye, hiyo kitu ilikuja ikaniingia tu. Na mambo ilikuwa mingi, sitarudia sana. Nilikuja nikachukua mzee wake na ile tu unajua sasa sikuwa na mzee. Mzee hapo mbeleni nilikuwa nimeongea, alikuwa ameaga.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu kwanza mi huomba subscribers na naomba tu mnisubscribe, mcomment, mlike na mshare. Na tumetake long sana since hii story ya kina Mama Carol, Ngwash, Dibopo na wengine wote kina Max, since hiyo story ikuje inyamaze na ipotee. Ni mtu mmoja tumeifanya na yeye story na ni Max peke yake. Tulipatana naye tukapiga stories, from there akafungua channel na saizi ameamua kufanya vitu zake huko zenye hatuwezi ingilia. Na Mama Carol pia nikamjaribu nikamwambia Mama Carol hatuwezi piga story, lakini amekuwa kuwa busy, akakuwa mgonjwa last week na akaniambia nikifeel poa kitoto tutapiga story. Na leo jana ndo amenipigia simu akaniambia saizi ako poa. Mimi ndo nilimpigia nikamuuliza, mama, ulisema aje, watu wanataka kujua unaendelea aje? Akaniambia by kesho nitakuupdate. Leo asubuhi ndo ameniambia, nimemkumbusha, akaniambia ako free na tunaweza patana tupige story. Habari mama, umepona kabisa kabisa?
Niko poa kabisa. Eh, niko sawa.
So mi nimekutafuta tupige story kidogo since hiyo story itokee. Pia watu hata kama maybe naweza kuwa jua venye unaendelea na ama sijui, lakini pia kuna watu wanataka kujua unaendelea aje ama uko na uamuzi mgani ama mipangilio zako ni zipi?
Kitu yenye naweza sema ni mambo mingi imehappen kutoka huko tulikuwa tuna kwa kina Mama Ngugi. Mambo mingi nikakuja nikatafuta Max tukaongea, na for now sioni, sijasikia kitu yoyote, although nimeshindwa ulikuwa unaniita tuongee kuhusu nini.
Mimi nimekuita tu tuongee kuhusu watu wajue unaendeleaje. Since there kuna story mingi zilikuwa, hata kama zingine nasikia zilikuwa za kuwekelewa. So far saa hizi wewe na familia ya kina Baba Ngwash na Mama Ngwash, that is namaanisha Mama Ngwash na Baba Ngwash na Ngwash wenyewe, saa hizi mnapelekana aje?
Hiyo kitu ilikuja ikaisha. Unajua mambo ishidangi hapo tu mkirudia, as in mnabeba hiyo kitu. Na hata tunaambiwanga tukae tukisahau mambo zingine kama mambo na Mama Ngugi. Hiyo tulikuja tukaongea na yeye kama mimi na Mama Ngugi tukaongea hiyo kitu ikaisha tu. Kenye nilikuwa nimemkosea nikamwomba msamaha, kenye alikuwa amenikosea juu unajua kuna mtu hakukosea mwingine.
Yeah.
Na as in hiyo kitu hatuwezi shinda ati tukisema ulinifanyia, by the way tunakuanga urafiki sahi. Na kenye nilikuwa nimemkosea tukakuja tukakaa chini kama watu wazima tukaongea na hiyo kitu ikaisha.
Ikaisha.
So saa hii tuseme hakuna ubaya yote mimi na Mama Ngugi.
Hamna ubaya.
Na tunapatananga kila wakati tunaongea mambo mingi, ile chama bado tulikuwa tunaendanga church tunapatananga. Tena unajua kushinda ukibeba mambo ati utasamehea mtu. Hebu niulize tu na si kwa ubaya. Wewe unaweza kuwa unakoseanga watu wangapi?
Watu wengi mimi nawakosea, Wengi, hata maybe hata leo nimekosa na sijui.
Unaweza hesabu wenye ushaikosea. Na ukikataa kubeba hiyo kitu na uiache chini, na si utabeba watu wengi sana.
Ni ukweli. Na wenye wanataka kujua ulikosa nini? Maybe ulikosana.
Mimi Mambo ilikuwa mingi.
Makosa yako ilikuwa gani?
Sitarudia sana. Nilikuja nikachukua mzee wake. Na ile tu unajua sasa sikuwa na mzee. Mzee hapo mbeleni nilikuwa nimeongea, alikuwa ameaga. Na kukuja tukaongea, tukasikizana. Wewe unajua mimi si nilienda kumtafuta huyo Baba Ngugi.
Huyo mzee ni yeye alikutafuta.
Ni yeye alinitafuta.
Huyo anaitwa
Dimpopo.
Dipopo, eh.
Lakini hiyo jina nimeijua juzi. Mimi nilikuwa namjua Baba Ngugi kwa ile jina ya heshima ama Dan.
Ama Dan, yeah.
Na tuseme hata kama bwanangu bado hiyo mambo ya kuongea na yeye ilikuja wakati bwanangu alikufa, na haikuwa rahisi. Unajua lazima mambo zingine ningengojea mpaka nisahau ile kitu. Juu unaona sasa mimi nilikuwa bibi ya mtu.
Yeah.
So sikuchukua na yeye ati saa ile Baba Ngugi alikufanga. Tulikaa
Mlikaa sana.
na nikisema hapo mbeleni tulikuwa tunasaidiana mambo mingi
Mlikuwa na Na Baba Ngugi.
na Baba Ngugi. Yaani ile familia, si Baba Ngugi peke yake.
Ile familia. Mimi nitaingia ndani niulize sana. Na nini ilifanya it's like mjipate mko pamoja na Baba Ngugi?
Unajua tu watu ni wale tu na mtu ni mtu.
Sasa ni ile tu ni
Maybe alikuwa ananitamani na mimi sijui. Na maybe alikuwa ananipenda na mimi sijui.
mnatamaniana hadi wewe unamtamani na yeye hajui.
Lakini hata bado nilikuwa nampenda juu wakati tuliongea na yeye, hiyo kitu ilikuja ikaniingia tu na nikajipata.
Ukajipata.
Lakini wacha tuache kuongea hiyo, hii iliisha na siwezi taka Mama Ngugi tena aone hii kitu tukiirudia.
Okay. Okay, sasa ndio tukiendelea nitashikanisha hii maswali haraka haraka. So kama mlisoti mkamaliza hiyo maneno kwa hii process saa hizi, ulipata mtu mwingine ama bado uliamua kukaa peke yako?
Mimi nimeamua kukaa peke yangu. Wacha kwanza nifikirie juu siwezi taka kuhurt mtu mwingine zaidi zenye nilihatia Mama Ngugi.
Sasa hivyo ndo kulikuwa. Umeamua kuwa uko peke yako.
Sasa niko peke yangu na wacha kwanza nifikirie.
Na okay, swali lingine nitakuuliza hivi, swali lingine. Na kuna watu maybe wanataka kujua story za mimba, ilisemekana uko na mimba na hapo sijauliza. Ndio ume explain venye mlijipata na ukasema mlikosana. Hii story ya mimba nayo ilikuja aje?
Mimba sikuwa nayo na wewe. Hiyo si hiyo ni ile tu nilikuwa na haja na pesa yake.
Ulikuwa nayo. Ulikuwa tunaja na pesa. Hapo ndo sasa mapenzi ilikuja ikashika.
Tena nilikuwa naona nikimwambia mambo ya mimba maybe hii love itakuwa atanipenda zaidi.
Ataku juu itakuwa strong.
Lakini venye nilikuwa mimi nafikiria nikaona hapana. Haikukuja hivyo venye akili zangu ilikuwa inakuja. Yaani nafikiria tena singepata mtoto kwa ile familia. Unaona Karo bado alikuwa kwa ile familia. So hapo nikajipata kwa makosa ingine yenye sikufikiria nikifanya hiyo kitu.
Ingine, yeah.
Na ndio unasikianga before do thing just ufikirie kwanza ndio ufanye.
You have kufikiria.
Unaona hii kitu nilikuja nikafanya tu azini. Lakini bado ujue pale kuna grudge yenye ilikuwa. So hata mimi kufanya hii kitu bado nilikuwa na makasiriko ya kwa nini waliharibia Karo maisha.
Ni ukweli.
Unaona? Lakini unasikianga tit for tat inakujanga ni fair game.
It's a fair game, yeah.
Lakini pale tumefika usiwahi jilipishia kisasi.
Kwa dit for that.
Yaani usiwahi jilipishia mtu amekufanyia mabaya, ufanye mabaya. Unaweza jipata hata wewe ndio mbaya kuliko mwenye alikuwa amekufanyia.
Mbaya alimekufanyia.
So hiyo kitu nilikuja nikakaa chini nikaona hii na nimefanya aje. Unajua lazima saa zingine tunakaanga chini. Before ufanye kitu fikiria kwanza.
Fikiria.
Hii kitu nikifanya itaniweka kwa majaribu, iko na madhara, ama hii kitu watu watanichukulia kivipi.
Iko na madhara gani?
Juu saa hii by the way nimechange, siwezi taka mambo kama hizo tena kwangu, na nilijua nilikosea juu tuseme ni mambo mingi.
Kivipi? Mambo kama na Ni mambo mingi. Swali lingine nitakuuliza, kama hata bado mnasikizana, mnaweza kuwa mnasikizana na mama Ngwash, baba Ngwash, still bado wewe na Ngwash mko in good terms?
Hapana. Tangu hata tutoke kwa set sijaiona Ngugi. Mtu mwenye nilikuwa nimeona juzi ni Max.
Ni Max, eh.
Na tukaongea na yeye na hiyo yenye alikuwa nayo ya ana nini watoto wa street, ya kusaidia watoto, hiyo nilienda nikammeet tukaongea.
Ya kusaidia watoto wa street, eh.
Na Karo bado alikuwa amenituma salamu kwake. As in, unajua sasa saa zingine mimi nikifanya kitu hujulisha Karo.
Ya kujulisha Karo, eh.
So niliambia Karo nataka kwenda kumeet Max.
Max?
Akaniuliza, "Mom, tena kwa ile familia umerudi tena?" Nikamwambia hapana, usinibebe hivyo. Nataka kwenda kuongea na Max, at least asione kama tulimwachanisha hivyo.
Tulimwachanisha hapo, eh.
Na tena unajua akitoka bado kwetu alikuwa amejam. Alikuwa amejam juu yako, alikuwa amejam juu yangu, na bado alikuwa amejam juu ya mamake, Mama Ngugi. So lazima ningemfuata tu. Unajua huwezi achanisha mtu mwenye mnajuana as in kumtupanisha, hata huwezi taka alipotelea wapi. So wakati niliingia tu kwa simu nikapata mambo zake, nikafikiri huyu mtoto hata kama aliendanga, aliendanga aje na ako wapi na anaendeleaje.
Wapi na kwa wapi?
Although niliona hiyo kitu na nikasema nitamjoin as in, unajua hata kusaidia si ati alikuwa ameniambia nimpelekee kenye nimpelekea, ni ile tu kujitolea kwangu.
Kujitolea.
Na juu Max ni mtu wa Kunyenyekea, azini hata mi kwenda kwake ni ile tu unakuanga ati unajirudia unasema hai, na hata kama hapa hatukufanyia vizuri.
Kunyenyekea. Vizuri.
So hata wakati aliniona akasema haya, kumbe bado mnanifikirianga. Nikamwambia mbona tusikufikirie na huko umetoka, sisi ndio tulikuwa tumekukosea.
Pia akafurahia.
Na unajua hakuna kitu mzuri ukijua umekosea mtu.
Ni ukweli.
Sorry inakuanga jina kidogo sana, lakini kuambia mtu sorry, hiyo kutoka kwa mdomo hiyo ndio inakuanga ngumu. Kuambia mtu sorry, pole.
Inafanya mtu asikie.
Lakini ukimwambia naona hai, na yule mtu amejirudia na ameniambia, si nikubali tu.
Ni ukweli.
Juu hakuna makosa inakuanga ati lazima uweke uweke uweke. Tena kwa hii dunia ni mambo ni mingi. Mambo mingi kabisa, mingi hata zaidi ya venye tulikuwa tufike hapo tulikuwa tumefika na
Kina Mama Ngugi.
akina Mama Ngugi. So najuu si watu hawajuani. So unaona ile ni kama family friends.
Ya kama family friends.
So hawangebeba, hata kama walibeba lazima tungekaa chini tuongee na hiyo kitu hii.
Iishe.
Na mimi ndio niliwapata ndio niwaambie juu ni mimi nilikuwakosea. Hata kama ni wao walikuwa wamekosea hapo wewe juu ya Karo. Unaona? Na hiyo kitu ikakuja nikaona nifanye kama grudge.
Kama crutch sasa. Na swali lingine nitakuuliza, umeongea kuhusu Karo. Maybe kuna watu wanataka kujua kama we mamake, Karo anaendelea aje na saizi ako wapi?
Karo ako sawa, ako job. Na tunaongeanga naye vizuri sana. Na mtoto ana grow.
Mtoto ana grow.
Sahii ako shule.
Sasa kwa story ilimalizikaje kama Karo ako sawa, ako job, mtoto ana grow? Na
Mi ya mwisho wakati tuliongea na Max, tuliachana mambo ya DNA. Na mi sikuwa naenda kwake juu turudie hiyo mambo ya DNA, lakini yeye akasema atajitolea azini hiyo kitu, hiyo kitu ikue, yani hata kama mtoto si wake ataridhika tu.
Afanye. Niliona alikuwa amepost, yeah, niliona alikuwa amepost. But atasimamia tu kulea mtoto.
Hata kama mtoto ni wake atasimamia tu. Juu hata saa zingine unakaanga anasema hey, mtoto akopo, sijui saa zingine Karo yeye saizi anafanya kazi ya kwenda nje. So anakujanga saa ile siko busy, ananiachia mtoto.
Mtoto.
Na kuniachia, kuna wakati nilipigia Max na wakaongea na mtoto. Juu unaona huyu mtoto alikuwa anajua Max.
Max.
Ngugi hiyo kitu ilikuja baadaye. Lakini ukweli tutakuja kujulikana. Hakuna mambo ya hata ufiche ufiche aje.
Sasa mpaka saa hizi hamjai jua mtoto ni wa Ngwash ama ni wa Max.
Mi hiyo siwezi sema sasa. Unajua baba mtoto, mama mtoto ndio anajua mimba ni ya nani.
Na Karo mwenyewe, na Karo hawezi sema mtoto ni wa nani.
Sasa na yeye hata hiyo siongei sana.
Okay. Siongee sana. Tutatafuta Karo kama atapatikana, tutamtafuta tupige na yeye story kidogo, lakini Karo hapatikani. Nasikia ako busy sana na haezi patikana. Mama, nitakuja kuuliza swali lingine kwa watu wawili kati ya Max na Ngwash. Unaona nani ako close sana kwa Max saa hizi?
Kwa Max.
Kwa Karo. Nani ako
Max ni at least juu unajua obvious Karo ndiye alikosea Max. Naye Ngwash unajua sasa alikuja akaingia hii mambo ya Max na Karo. So hawakuwa wameachana, si nile kutoka alitoka huko akaenda Canada.
Ana Canada.
So hawakuwa wameachana cha ubaya. Juu hata saa zingine kama hiyo time tuliongea na yeye bado unasikia Max akiniambia, unajua siwezi msema mambo ya Max saa hizi. Lakini unakaa tu anakumbuka yale tushaimfanyia.
Karo anakaa anakumbuka. Sasa anakumbuka kwa njia gani? Maybe anakumbuka kwa sababu alifanyiwa vibaya, ama anakumbuka kuwa Max ni mtu mzuri wanaweza rudiana.
Unajua sisi kama binadamu tunahesabingi mabaya sana.
Hakuna mtu kumbuka mazuri.
Hakuna mtu anakumbuka mazuri.
Sasa anamkumbuka kwa mabaya.
Max Kenya alisema, nisikia akisema anakumbuka Karo. Juu hata wakati alikuwa anaenda Canada, vitu mingi hata kama mamake alisimamia huyu Karo na mimi pia. Hii familia yetu sasa tulisimamia nani? Max.
Max.
Juu nilikuwa najua akienda na nilikuwa naona tu ataishi na nani? Na Karo.
Na Karo ya.
So nilikuwa nambeba kama mtoto. Haezi niambia kitu kama hiyo time alikuwa anaenda. Ni vitu vingi tu hatuwezi shinda tukisema, si ndio?
Ni ukweli ya.
Lakini alikuwa anakumbuka ya mazuri na akaniambia na nikakumbuka tu.
Ya mazuri ya.
Hata by the way sikuwa nakumbuka. Unajua mnafanyananga kitu na mtu mpaka unasahau kenye ushaimfanyia.
Alafu kabisa.
Hapo ndio aliniambia unakumbuka hivi na hivi, nikamwambia yeye nakumbuka. So Max mi sikuwa naona juu hata mimi sijai fikiria mambo ya Ngugi ya vile.
Vile. Na swali la mwisho ama tukimalizia malizia, wewe unaona kama Max anaweza rudiana na Karo? Juu wewe Karo ni mtoto wako. Unaona kama watu wanaweza rudiana kulingana venye unawaangalia ama watu wanakaaje?
Mi kenye naweza sema wanaweza rudiana.
Na wewe unaweza pendelea warudiane?
Kama wewe sasa.
Naweza pendelea juu obvious hakuna kitu yanaweza saizi inaweza zuia warudiane. Wanaweza patana na waongee kama siko. Lakini mimi kama mzazi siwezi sema, Siwezi amulia mtu.
Huwezi waamulia. Venye wao wenyewe wataelewana.
Max ni mtu mzima, Carol ni mtu mzima.
Ndio hiyo sasa tumeko na Mama Carol, tunapiga story kidogo hapa na Mama Carol ameongea, amesema wao hawajai kosana na walikosana na Mama Ngwash na wakuja mahali wakasort, na siku hizi bado wamerudisha urafiki, wamerudi kanisani moja, saa hizi bado wanaenda kanisani. Na nikitoka hapa lazima nitatafuta Mama Ngwash naye atupee story, kama atapata muda wake tutamtafuta. So mi naweza tu kuambia, uambie watu kitu kimoja kenye unaweza tu waambia, unaweza waambia aje kiwewe mwenyewe?
Kitu yenye naweza waambia, hii kitu yenye ilikuwa imekuja. Unajua hakuna mtu akoseangi kwa hii dunia. Na hakuna mtu anakuanga perfect. Na hakuna mtu haezi kosea azini. Unajua hasira ni hasara. Na kukasirika, hakuna mtu haezi kasirika. Unaweza fanya kitendo mpaka ukae chini uulize, ai, na kwa nini nimefanya hivyo? Na ndio unasikianga ukifanya kitu fikiria kwanza unafanya nini ndio Before ufanye.
Before ufanye.
Juu kitu nilikuja nikakaa chini nikaona, ai, hata kama nimekosea. Lakini unaona bado nilikuwa na ile grudge ya hii familia bado venye walifanyia Carol.
Carol, yeah.
Unaona? Venye naweza waambia watu tukae tukisameheana. Kwa hii dunia kaa ukisamehea mwenzako. Juu ukisema hutanisamehea utabeba mengi na utapatana na mengi.
Ni ukweli. Yeah.
Na hii kwa dunia hakuna mtu akoseangi. Lazima ukae na watu na watu lazima mkosane na wao.
Yeah.
Na mkikosana nao ujue pahali makosa iko.
Iko.
Unajua kosa ya kwanza, hiyo kitu nakaanga nikirudia by the way. Na sisemi hivyo juu nijipendekeze kwao. Unaona kosa ya kwanza si kosa.
Kosa, bali kurudia kosa ndio kosa.
Kurudia kosa ndio So nakaanga tu nikiwaambia hiyo kitu ilishanga.
kosa.
Na sidhani nikirudia tena. Juu hata hiyo miaka yenye niko nayo saa hii, siwezi taka mambo zingine kama hiyo ifanyike tena.
Okay, na mama, swali la mwisho. Kwa hii story ulilearn nini? Venye kuli happen. Unalearn
Kutoka kwa kina Mama Ngugi ama kwa hii mambo yetu?
Kwa hii mambo ya kina, tuseme tu kwa mambo ya venye kulianza from the ground, kwenye kulianza Max na Carol wakati walipatikana na hii story ikakuja ikawaingiza nyinyi wote as the family, umelearn nini?
Mi
Ama advice, umelearn nini ile advice unaweza pea mtu?
Kenye naweza advice mtu ni kutoka hii mambo ianze, nimesoma mambo mingi. Kuwa grudge na mtu hakuna haja.
Hakuna haja.
Haya. Ingine, before ufanye kitu, fikiria kwanza. Haya. Nikakuja nikasema siwezi ingilia kitu yenye sijui.
Haujui.
Juu maybe hawa watoto venye walikuwa wanafanya. Unajua ndio walifanya hii mambo ifike hapa. Hatungefikishana hapo tulifika. Na kama ni unafanya kitu, usibebe kitu yani utawahi samehea, sitawahi samehea, hapana.
Samehewa.
Samehea mwenzako. Juu tunafanyanga mengi na Mungu anatusamehea. Juu sahii kama Mungu hawezi tusamehea, unafikiria ni magani tushaifanya mengi na magumu hata kuliko hii. Na Mungu anasikia tu na anatusamehea.
Kweli.
Unaona? Hata saa zingine kuhubiriwa kwa kanisa tunaambiwa samehea mwenzako, sahau na yaliyopita. Unaona? Na usibebe mwenzako azina hata mkipatana na kwa barabara. Saa hii hivyo tunakaanga na Mama Ngugi tunaongea hiyo kitu nakaanga niki lazima ukuwe na ile, unaona? Kama ushaifanyia mtu kitu, unaweza kuwa ulinifanyia kitendo. Na hiyo kitendo ni kama tuseme ni kidonda. Si ilikuwa kidonda. Na hii kidonda ilikuja na ikapona.
Ikapona.
Lakini ile kilema bado Ilibaki.
iko. Alama iwezi isha.
Yani unaweza samehea mtu lakini huwezi sahau.
Huwezi sahau.
Unaona? Lakini unaona hiyo kusamehea mtu ni kitu ya maana. Juu huwezi kaa ukibeba mizigo yenye ubebe ya huyu, ubebe ya huyu.
Ya mwingine, Uchoke, yeah.
Si itafika pahali tu uchoke. So kama hiyo kitu nikuja nikasema wacha tu ishie hapo.
Ishie hapo.
Na siwezi taka kurudia tena, na nilikuja nikajiita kwa mkutano na nikasema wacha tu ikue mwisho. Hata saa hii nisema hapana, hata sitaki, sijaifikiria mambo ya mzee tena. Hapana.
Okay, asante sana, asanteni sana. Tumekuwa na Mama Carol na tumepiga story. Kama mtamhitaji next time, nyinyi mtatuma tu comments pale mseme bado mnamhitaji na mtume maswali yenu, mtume maswali yenu. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time na make sure nimetafuta Mama Ngwash. Tuone naye atatuambia nini na tukutane next time.